Haujambo, ni wakati mwingine wa kuangalia yale yanayoendelea katika Hollywood. Usiondoke hapo ulipo. Haya basi, ikiwa zimebaki chini ya siku 10 tu hadi tuzo za Oscar kufanyika, kila mmoja anajipanga vilivyo kwenye usiku huo. Tuzo za Grammy 2015 zilibeba kila kitu, utumbuizaji na vimbwanga vichache vya kushtukiza. Na mwigizaji mmoja ana furaha sana kuhusu uteuzi wa tuzo za Oscar. Kwa haya na mengine, kamka wakula. Haujambo, naitwa Mkamiti Kibayasi, unaangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili.
Oh, make it stop, Krabs!
The secret Krabby Patty formula! It's gone!
Without it, there will be a complete breakdown of social order! Aren't you?
Naam, kwanza kabisa katuni maarufu ya SpongeBob SquarePants imerudi, lakini kwenye skrini ya rangi ya fedha pamoja na Antonio Banderas ambaye ameipamba katuni hiyo.
The secret Krabby Patty formula! It's gone!
Angalia basi kwa kutumia sauti yake na visisimuzi kadhaa.
People need at these particular confusing, violent times in which we are living, some kind of hope, even if it's a sponge.
He's got supporters. Detroit, New York, Los Angeles.
Na bila shaka basi mtazamaji unakubaliana nami kwamba huu ni msimu wa tamasha na tuzo. Je, ni kipi kilichotokea? Basi nyota wa movie ya Selma, David Oyelowo, alizungumza kuhusu kutochaguliwa kwake katika tuzo za Oscar mwaka huu licha ya movie hiyo kupendwa na kusifiwa sana.
Generally speaking, we as black people have been celebrated more for when we are subservient.
Na vile vile basi macelebrity wakubwa wa Hollywood walijumuika pamoja huko LA hapa nchini Marekani kwenye tuzo za Oscar zilizoongozwa na Neil Patrick Harris kwa kupata picha ya pamoja na kisha chakula cha mchana. Lakini unajua kilichofanyika, alichokifanya Steve Carell wakati alipochaguliwa kuwa mwigizaji bora kwa movie ya Foxcatcher.
We're just jumping up and down for about 10 minutes. And I'll just never forget that.
I feel like I really fought for this movie to get made, and it was hard.
Na kabla ya kuingia weekend kubwa kabisa, tuzo za Oscar, basi weekend iliyopita ilikuwa ya tuzo za Grammy na ilibeba kila kitu ambacho wewe mtazamaji na mimi tulitarajia kukiona.
Grammy goes to.
Mwimbaji Sam Smith alipamba show kwa wimbo wa Stay With Me na kunyakua tuzo 4 peke yake, ambapo 3 kati ya hizo tuzo ni za viwango vya juu kabisa, wakati Pharrell Williams alitamba na kibao chake cha I Am Happy.
Oh my gosh, I've got to try and say something now without crying. My heart rate, thank you all. This is the best night of my life.
Hey, Pharrell. Haya basi, pia vile vile usiku huo msikilizaji ulikuwa na aina yake, kwani ulitumbuizwa na mashabiki akiwemo Beyonce na Eminem. Walipata tuzo za Grammy, lakini zilikuwa na mushkil kidogo, wakati Kanye West alipopanda jukwani muda mfupi tu na kurudia matamshi yale yale aliyotoa kwenye tuzo za MTV mwaka 2009, lakini safari hii ilikuwa kwa Becky. Becky basi aliposhinda na kupata tuzo ya wimbo wa mwaka, basi hiki ndicho alichokifanya huko Kanye West.
I need some help. Come back.
Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami wakati huu katika Zulia Jekundu. Basi usikose kuangalia video mpya kabisa za muziki. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Jumuika nami wiki ijayo.